Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen.
Elikunda TV.
Una foundation yako lakini haijawa rasmi, lakini tayari ushaizindua kwenye peji, una posti, inafanya kazi. Na kitu gani kilikusukuma sana wewe kuweza kufungua foundation?
Foundation yangu nilifungua kutokana na changamoto ambazo nilizokuwa nikiziona pale hospitali. Mimi nilipopata ajali nilikuwa nimelazwa pale Moi na nilikuwa nimelazwa wodi ya Mwaisela. Nilipokuwa nimelazwa wodi ya Mwaisela, actually nilikuwa natakiwa kulazwa private, lakini mimi mwenyewe nilikataa kulazwa private. Nikasema acha nikae tu huku kwa sababu siku ya kwanza na ya pili niliona changamoto wanazozipitia watu na nilianza kuwasaidia watu kutokea pale udini. Utakuta kuna mtu amelazwa, hana hata ndugu kuja kumuona, hana maji, hana hata juisi, hana chochote. Kwa sababu mimi nilikuwa na mzunguko wa watu wengi wakiwa wanakuja kuniona, utakuta kwa siku naweza kupata hata juisi 30, maji 30, yani maji mengi. Kwa hiyo nilikuwa nafanya, namwambia mamangu mkubwa, wagaie, yani tuna share udini wote. Utakuta saa nyingine mtu anahitaji msaada. Kwa hiyo mimi nilikuwa ndo kama kiranja wao kwenye odi. Yani ilitokea tu Mungu alinipa hiyo neema. Naita labda nesi, msaidie mtu fulani, nesi anakuja kweli ananisikiliza, anaenda kumpa mtu huduma.
Foundation yako inadili na watu wenye matatizo kama ya mfumo kama wa kwako, au foundation yako inadili sana na nini?
Foundation yangu inadili sana na mfumo kama kwangu mimi, kutokana na changamoto nilizozipitia kuona watu hawana uwezo kwa sababu kutokana na matibabu. Huu ugonjwa aisee, naweza nikasema ni una gharama sana. Kwa sababu kama mimi operation nilofanyia nimetumia screw kama 8 na screw moja ina nani kama milioni 4 na kitu. Kwa hiyo ni expensive sana. Nikaona watu wanashindwa kupata huduma kwa sababu wanakuwa hawana uwezo wa kifedha. Unakuta kuna mtu mwingine ana damu na hawezi kununua damu kwenye benki ya damu. Kwa mwisho wa siku mimi nikaona kama watu wanapata shida na nikaona mimi nikiwasaidia mimi peke yangu siwezi. Kwa hiyo nikashirikisha jamii ini uungane pamoja nami kupitia foundation yangu ili to raise funds kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wenye uhitaji ambao hawana uwezo kwa muda huo.
Nyuma ya wewe kwenye hiyo foundation, nani anapush sana ili foundation iweze kufika ambapo wewe unahitaji kuweza kufika?
Kwa sasa naweza nikasema na watu, lakini mimi mwenyewe ndo naipush sana iweze kufika kwa sababu ndo ni maono ambayo Mwenyezi Mungu alinipa.
Tukija tukiongelea wewe, kwa sababu hapa nimekuona una tattoo. Tattoo umezichora before hujapata hilo tatizo au ni vitu ambavyo unavipenda?
Tattoo hizi nilichora before sijapata ajali.
Kwa wakati huu ukikaa ukitazama, ni kitu gani ambacho kipindi hujapata tatizo ulikuwa unakifanya unatamani uendelee kukifanya lakini huwezi? Au ni kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya ni kibaya hutamani tena kukifanya?
Kitu ambacho sitamani kukifanya tena ni kunywa pombe, kwa sababu kipindi hicho kabla sijapata ajali nilikuwa nakunywa pombe, na ndo naweza nikasema ndo kitu ambacho kilinisababishia kupata ajali.
Na kitu ambacho ulikuwa unakifanya before unakipenda mpaka sasa hivi unatamani ukifanya lakini huwezi?
Kiukweli hamna na ambacho ninachotamani kukifanya ambacho nilikuwa siwezi kukifanya. Mimi naweza kufanya kila kitu kwa sababu mimi ni mtu wa kufanya shopping, napenda kuvaa, napenda kuzunguka. Kwa kila kitu kinaendelea kama kawaida, naendelea kufanya vitu vyangu kama kawaida. Kama unavyosema uliona Instagram yangu, haya ndo maisha ambayo naishi. Nilikuwa naishi before na sasa naishi hivyo hivyo. Ni kwamba tu nimebadilisha mfumo, ile kwenda sijui club, kwenda wapi, ndo mfumo ambao nimebadilisha sasa hizi. Sasa hizi mimi club yangu ni kanisani.
Kwa sasa hivi muziki wa kidunia upende, unapenda sasa hivi gospel, vitu kama hivyo?
Yeah.
Kwenye gospel unampenda nani?
Mimi nampenda sana Angel Benard.
Kwa nini Angel Benard?
Kwa sababu nyimbo zake huwa zinanigusa sana, afu anaimba vitu ambavyo halisi vilivyomtokea yeye mwenyewe katika maisha yake.
Unazungumziaje hao waandishi wa sasa hivi? Wanasema sasa hivi waandishi wa sasa hivi hao wanaoimba gospel wanaandika sana miziki ya kidunia, hata video zao ni kama watu wa Bongo Flava. Lakini ukilinganisha zamani kama kina Bahati Bukuku walikuwa tofauti sana na generation ya sasa hivi kama kina Angel Benard.
Kwa kweli hapo siwezi kuongelea kitu kwa sababu sijai ku experience hicho kitu, sijaona shida ya hapo yani.
Kingine ambacho unakipenda kwenye maisha yako ambao sasa hivi uko nayo ni kitu gani?
Mimi natamani kuja kuwa kiongozi mkubwa ambao niweze kuwasaidia watu wenye matatizo, wenye changamoto, Ambao kama zangu, ili tuweze kutatua matatizo yao, niweze kama kuwasemea wao ambao wao hawawezi, yani niwe msemaji mkuu kwa ajili yao.
Rais akikuita Ikulu akupa nafasi uchague position ambayo inabidi akupe uwe kiongozi, unaweza ukafiri akuweke katika position gani ambayo unaweza ukaona fit wewe?
Mimi nitapenda tu rais anipe ubalozi.
Ubalozi wa nini?
Ubalozi wa watu wenye ulemavu.
Na kitu kingine labda cha kumalizia cha kuambia Tanzania?
Mimi ninachopenda kuambia Watanzania, unajua mi toka nimepata ajali nilikuwa kidogo na changamoto kwenye mahusiano yangu. Baada ya kupata ajali, boyfriend wangu alinikimbia baada ya tatizo, na ikawa kuna changamoto, yani unaweza ukawa unaanzisha mahusiano, yani mtu tu from nowhere anakuja anayakatisha mahusiano, ukitaka kuangalia yani shida ni nini. Kwa hiyo mtu saa ingine unajiuliza ni kwamba labda alipata changamoto, labda mtu anamcheka au anamchallenge kwamba unawezaje kuwa na mtu ambaye yuko kwenye wheelchair, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naongea jamii kwa sababu nimeona na nime experience kutoka kwangu na kutoka kwa watu wengine. Kuna baadhi wameachwa na wake zao, kuna baadhi wameachwa na wame zao. Yani ukiangalia yani kila mtu mahusiano yake anakufa. Kwa hiyo mimi naomba niombe jamii isitutenge. Yani kwamba na sisi pia tunahitaji kupendwa, tunahitaji kuwa na mtu. Mwisho wa siku kila mtu anatamani kuja kuwa na familia yake. Kwa hiyo mimi nachowaomba kwamba wasitutenge, watupende, watukumbatie. Basi kwa sababu kutokana na ukiweka mapenzi kwa mtu mwenye changamoto, yani ni tiba yenyewe tosha tu kwake. Yeah.
Na mtu akihitaji msaada kwako hapo kwenye hiyo foundation yako anapata vipi?
Anaweza akatufollow page yetu ya Instagram ambayo inaitwa The Mariam Spinal Cord Injury Foundation, au anaweza akatupigia simu kupitia namba 0747 006556. Narudia tena. Page inaitwa The Mariam Spinal Cord Injury Foundation na namba zetu za simu unatupata kwa 0747 006556.
Sawa, shukrani Mariam.
Asante.
Tulikuwa na Mariam Kassim, ameelezea changamoto zake ambazo amekutana nazo kabla hajaweza kupata tatizo na baada ya tatizo, lakini pia ametaja namba zake za simu. Wewe kama Mtanzania unaweza ukachangia chochote kile, kwa sababu ukimsaidia Mariam Kassim unakuwa umesaidia baadhi au Watanzania wengi ambao wana tatizo kama la kwake. Naitwa Prince Wizo, endelea kufuatilia Elikunda TV ili uweze kupata update nyingine ambazo zinakuwa zinaendelea.
Kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini.